Falia tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco bwana, ni nyakati zangu kweli kweli za kujidai kama si kujimwaga kwenye upande wa tetesi, na sasa hivi ni mwendo tu wa tetesi na risiti, tetesi risiti, yani weka tuweke. Lakini leo niko na mgeni maalum kama si mahususi kweli kweli ndani ya studio hizi za Data Sports. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake, lakini sisi huyu kwetu leo ni kama vile mfalme wa mchezo, yani nyota wa mchezo. Amekuja kufanya kila mtu aweke macho wazi. Mambo vipi bro?
Poa poa bwana Cisco.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Watu wanataka wafahamu majina yako kwa umakini kabisa, unaitwa nani na unatokea wapi?
Eh. Naam, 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 naam. Kwa majina anaitwa Muhammad Musa au almaarufu mtaani kwetu kule wananiita Mo.
Mo.
Lakini sio Mo tajiri. Ah.
Okay. We ni yule?
Wananiita Mo. Naishi Dar es Salaam, Tabata Segerea.
Okay.
Na leo nimekuja kuwatembelea Data Sports TV, mahali ambapo unapata habari za michezo zenye ukweli na uhakika.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Bana, mimi nilistaajabu kweli kweli bwana Mo, wakati na kuona alafu tunasema wewe ni shabiki namba moja Data Sports, lakini sasa nikawa najiuliza bwana huyu ana changamoto ya macho huyu, nanipata vizuri eh?
Mm. Ndio ndio. Mm. Mm. Ndio ndio.
Anakuwaje shabiki yetu? Sasa ulipoanza kunipa madude kwamba nawafuatilia kwa namna hii, una search mwenyewe kwenye simu namna ambavyo nasema kipindi chenu cha mwisho kililuka muda gani bwana, nikabaki mdomo wazi kweli kweli, nikasema kumbe Data Sports sisi tuna watu kama mzee Mpili.
Eh. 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 Vibaya mno, vibaya mno.
Bwana mtazamaji, Data Sports Mohamed ambaye tuko naye hapa ni shabiki wa kulialia kweli kweli wa Data Sports.
Ndio ndio. Mm.
Yeye ametufuatilia mno na anaendelea kutufuatilia kwenye kila taarifa ambayo tunaitoa leo. Ameona si vyema akae peke yake nyumbani, akaona wacha niwatembelee kuwapa hongera Data Sports kwa kipindi hiki cha tetesi, kwa maana tetesi nyingi zinazopigwa zote zimo. Na huyu ndugu yetu bwana, kama unapata kuona ana changamoto ya macho, lakini changamoto yake ya macho haifanya akae mbali na Data Sports. Yeye amekuwa mdau namba moja. Hakika tunampongeza, tunajisikia faraja na tunafurahi kweli kweli kuungana naye, na hii inatupa morali na moyo endelea kupambana, kwa sababu nyuma yetu wako watu wa aina zote ambao wanatuamini kama kituo namba moja cha online kwa kutoa habari bora za michezo na burudani. Mohamed, bwana, hongera sana na nikukaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya studio za Data Sports.
Naam, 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 naam. Asante sana.
Sisi tunajivunia watu kama nyinyi kwa kweli.
Asante sana.
Ndio maana nikasema nataka nipige story na ndugu zangu hapa kina Steven Mapunda, lakini nikasema panda kwanza Mohamed ili umma wajionee namna gani Data Sports tuna watu.
Nashukuru sana. Ndio ndio. Ndio ndio. Eh, nashukuru sana Bwana Cisco kwa kunipa hiyo heshima ya kabla ya ndugu zangu kupanda nikapanda mimi kwanza.
Ndio.
Nashukuru sana, na kuna kitu hujamalizia hapo.
Yeah.
Ingetakuwa umalizie sehemu ambapo unapata habari za michezo za ukweli na uhakika.
Yes, ni Data Sports.
Za ukweli na uhakika, habari makini kweli kweli yani.
Bwana Mohamed, wewe ni shabiki wa timu gani bwana Mudi?
Ndio ndio. Mimi ni mshabiki wa Simba, lialia kabisa kabisa, ndio ndio.
Wewe ni mnyama. Okay, lakini pia taarifa ambazo niko nazo, wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana na wanaweza kuchambua mpira.
Eh, eh,
Sasa tutakuandalia utaratibu mzuri, utakuwa unaandaa madini, unakuja hapa kwa ajili ya wanadata na kuwajuza zaidi.
eh, ndio ndio. Mm, ndio ndio.
Lakini taarifa ambayo imenipandisha nyakati hizi na ikafanya na wewe pia tupande pamoja ni katika klabu ya Yanga, wapinzani wenu wao bwana tayari wamemwongezea mkataba Claire Dani, kwa maana ya Pacome Peodoh Zouzoua.
Nashukuru sana. Mm, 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 mm. Pacome Zouzoua.
Yes, ameongeza mkataba wa miaka miwili.
Eh, ndio ndio.
Kwa hiyo bwana Mudi, tabu yenu na Yanga iko pale pale.
Mm. Tabu yetu na Yanga iko pale pale.
Iko pale pale. Unanipata vizuri eh?
Ndio ndio Cisco.
Sasa bado si rasmi, lakini pia na mimi nakupa nyingine.
Mm, mm,
Maxi Mpia Nzengeli na yeye ameongeza mkataba rasmi na klabu ya Yanga. Kazi yenu pia na Maxi, tabu zenu na Maxi zipo pale pale.
mm. Na Max Nzengeli pale pale.
Unanipata vizuri? Ni kwa namna gani kabla haujaondoka nataka uniambie ni kwa namna gani unamfuatilia Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, na wewe kwa jinsi unavyowafuatilia ni wachezaji wa aina gani Mohamed?
Nakupata vizuri bwana Cisco. Ndio ndio. Mm, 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 mm. Wana Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli ni wachezaji makini, ni wachezaji wazuri kweli kweli, na hakuna timu yoyote Tanzania ambayo haitamani kuwa na wachezaji kama hao.
Okay. Okay.
Na niwapongeze Yanga kama wameshawasainisha wachezaji wawili kuwaongezea mkataba.
Yes.
Wanasema Usajili wa kwanza mzuri katika timu ni kuwabakisha wale key player wa kwanza kabisa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kama wameweza kumbakisha Pacome Zouzoua, wameweza kumbakisha Maxi Mpia Nzengeli, basi watakuwa wamefanya usajili ambao ni maridadi kweli kweli, yani ukijumlisha na hawa na hivi vyuma ambavyo vinatajwa, ambavyo vimeshashuka na ambavyo vinatajwa kwamba vitashuka,
Yes. Okay. Ambao wanasajili vinashuka. Yes.
kazi bado tunayo msimu ujao.
Lakini nanyi mnasajili bwana Mohamed. Na nyinyi mnasajili, kuna Kante pale.
Kazi bado tunayo bwana Cisco yule
Na kuna Kante, kuna Soa. Na nyinyi sio baya, mnajua mnasajili vizuri bwana Kante.
Lakini usajili wetu uko kimya kimya, tunasubiri tusikie nini kinaendelea.
Sasa wanasema kimya kingi kina mshindo.
Tumemsikia Soa, tumemsikia Kante, tunasubiri kina mshindo.
Kimya kingi kina mshindo.
Au ndo tunatumia mbinu kama Simba anavyowinda porini, huwa anajificha kwenye nyasi kimya kimya, anamuwinda mnyama wake taratibu taratibu.
Anavyowinda. Kabisa kabisa.
Basi mimi nawaambia viongozi wangu wa Simba wawe makini katika usajili, watusajilie wachezaji wazuri na wachezaji makini na wachezaji ambao watakuja kuleta chachu chanya kweli kweli katika timu yetu.
Yeah. Very sure. Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Umekuwa wakati mzuri kweli kweli, lakini tunaendelea kujivunia na tunaendelea kusema ya kwamba hii Data Sports ni ya kila mtu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Leo hii si wewe tu, wako watu wengi pengine wanapigia simu, wana changamoto mbalimbali.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Pia wapo wenye changamoto za kutokuona, yani kwa maana ya matatizo ya macho kama wewe, ambao wanafuatilia.
Ndio, ndio.
Kuna chama kimoja pia cha watu wenye changamoto ya macho kiko Magomeni, na walinipigia simu walisema tunawafuatilia na tunataka pia mtualike, lakini tumeanza na wewe na wao pia watakuja.
Ndio, ndio.
Na hii inatupa picha kuona kwamba Data Sports sasa tulipofika tuna deni na watu wote kabisa kabisa
Ndio. Mna deni na watu wote kabisa kabisa, mnafuatiliwa na watu wenye hali zote, ikiwemo mimi na ndugu zangu wa Magomeni.
kabisa kabisa. Yes.
Na ukipata nafasi wakaribishe ili watu wazidi kuona Data Sports inavyowagusa watu wenye hali tofauti tofauti.
Yeah, kabisa. Yeah. Asante sana. Bana, basi mimi nikushukuru sana brother, na nikutakie tu wakati mwema, lakini pia tutaendelea pia kuwasiliana na tutaendelea pia kupata taarifa za michezo, na wewe pia utakuwa miongoni mwao, kwa sababu nawe una hiyo, yes, una hiyo passion ya kuchambua mpira, basi tutafanya kazi pamoja.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mimi nimalizie neno la mwisho niseme bana, kama Yanga wamemuongezea Pacome miaka 2, mabeki wa Tanzania wajiandae kula nyasi kama mmoja wa beki yetu alivyokula nyasi kwenye mechi ya mwisho.
Ndio, karibu. Yes. Bwana sawa, shukrani sana, na mimi nabaki na huo msemo kama Yanga wamemuongezea Pacome mkataba miaka 2, basi wapinzani wajiandae kula nyasi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Steven Mapunda,
Jiandae kula nyasi.
Naam, naam.
ni wakati wako bwana huu.
Haya bwana, mimi nashukuru sana bwana Mohamed.
Shukrani sana Six.
Bwana karibu sana brother, na Mungu akubariki sana sana sana.
Shukrani. Asante sana sana.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaagana na Mohamed ndani ya studio hizi za Data Sports, miongoni mwa mashabiki nguli kweli kweli wa kituo chetu cha habari za michezo kwa maana ya Data Sports. Na Mohamed bwana amekuwa nasi kwa muda mrefu na leo alipambana kweli kweli mpaka kufika studio na hatimaye amefika na amezungumza na nyinyi. Taarifa rasmi ambayo nataka tuzungumze nyakati hizi ni usajili na kikosi cha Yanga rasmi sasa. Young Africans imemuongezea mkataba wa miaka 2 Pacome Peodoh Zouzoua. Na mimi nakupa nyingine hii. Maxi Mpia Nzengeli na yeye ameongezewa mkataba wa miaka 2. Hizi tulizitoa nyuma huko kabisa. Wale ambao wanatufuatilia wanajua taarifa hizi si ngeni kwa Data Sports, labda kwa wewe na channel zako, lakini kwa wale wa Data Sports wanafahamu muda kweli kweli kwamba Pacome ni Yanga mpaka 2027. Kaka, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri. Niko vizuri kweli kweli. Na leo hii naona mdau wetu ameweza kuja moja kwa moja ndani ya studio zetu za Data Sport ili kuweza kuja kuona jikoni papoje papoje.
Yes. Yeah. Ya, na nyakati nzuri kweli kweli mnatembelewa na mdau kwa sababu angekuja mtu wa kawaida inakuwa ni vizuri.
Yeah.
Yeye ana changamoto lakini amepambana alikotoka mpaka kufika.
Yes. Yeah.
Unanipata vizuri eh?
Yeah, yeah.
Na mimi nilipigiwa simu, nilikuwa nimeenda kufanya mahojiano na Friji Bovu.
Ndio. Na kupata vizuri mno.
Unanipata vizuri eh? Kwamba mdau wako yuko hapa amefika, yani ametumia gharama zake unanipata vizuri.
Ndio. Aondoki mpaka urudi.
Kwa hiyo ni namna gani pia watu wanaendelea kutufuatilia, lakini wanavyoendelea kutufuatilia sisi tunafarijika, na maana tunawapa taarifa bora za michezo na burudani.
Yeah. No. Yes. Kabisa.
Hapa Pacome tulizungumza muda, hapa hatuna cha kuzungumza Mapunda. Ubora Pacome nani asiyeujua?
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Tumekuja kutoa risiti tu ya kwamba tuliwaambia, Watu wakasema anaenda Simba.
Sisi kazi yetu ni kugawa risiti tu.
Watu wakazusha Pacome ni mnyama. Watu wakasema Simba wanambeba.
Kabisa kabisa.
Unajua usipojua haya mambo yatakupa shida sana Mapunda.
Kabisa kabisa.
Lakini kama unayajua haya mambo unawacha watu walukeluke wapige kelele kama kwa Musa Barakonte.
Kabisa kabisa.
Mambo yamebadilika. Anakwenda Simba.
Ya.
Unanipata vizuri eh?
Mwisho wa siku umewapa risiti yenye alama ya TRA.
Kaka, sisi tunagonga risiti na sio risiti tu, risiti yenye nembo na muhuri wa TRA.
Ya TRA. Yes, kabisa kabisa.
Bana, kwa uchache sana Mapunda, tutazame kubakia kwa mwamba huyu ndani ya klabu ya Yanga kwa maana ya Pacome Peodoh Zouzoua, nini hasa ambacho Young Africans wanafanikiwa ukiunganisha na sajili ambazo zinafanyika, lakini tunazo pia taarifa za Maxi Mpia Nzengeli naye ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga kwa misimu miwili ijayo.
Yeah. Yes, ukweli ni kwamba Dar es Salaam Young Africa katika eneo hili watakuwa wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kumbakisha mchezaji kama Peodoh Pacome Zouzoua, kwa maana ya kwamba tukiangalia misimu miwili nyuma alishawahi kuwa MVP katika nchi ya Ivory Coast.
Okay. Very sure.
Anakuja ndani ya Dar es Salaam Young Africa anapata kucheza, lakini anaandamwa na majeraha, hapati nafasi ya moja kwa moja kucheza kwa msimu mzima, anakosekana kwa majeraha, lakini akirudi moto anaouwasha ni moto mkubwa kweli kweli.
Yeah. Okay.
Na ukiangalia msimu ambao umemalizika hajapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kutokana na changamoto ya majeraha anaipata mara kwa mara, lakini anamaliza akiwa na goli 12, lakini pia akiwa na assist za kutosha, anahusika kwenye magoli zaidi ya magoli 19 anahusika nayo katika msimu.
Yeah. Yes.
Na yeye pia anashika rekodi ya kuweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora mara baada ya mchezo mara nyingi zaidi ya mchezaji yoyote ligi kuu.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia kwa rekodi ndogo ndogo kama hizi kwa timu kama ya Dar es Salaam Young Africa yenye malengo ya kuweza kufanya makubwa Afrika, mchezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua sio mchezaji wa kumwacha.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kaliba ya mchezaji kama Pacome, kama hauna ndani ya Dar es Salaam Young Africa, inamaanisha kwamba msako wake ungekuwepo kama alivyofanya kwa Barakonte, kwamba unaanza kugombania nyama ambayo nyama hiyo wenye uwezo mkubwa, wenye uroho mkubwa na wenyewe pia wanaweza kuigombania.
Very sure. Yeah. Kabisa, kabisa.
Peodoh Pacome Zouzoua leo hii katika timu zetu za Afrika anaweza kwenda kucheza sehemu yoyote na akaweza kuwapa product nzuri zaidi.
Ndio.
Na Yanga walipofikia Afrika wanataka wafanye katika stage kubwa zaidi.
Yeah.
Ili uweze kuwapata wachezaji ambao wanaweza kukupeleka kwenye stage kubwa zaidi, lazima uwapate wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu kinaitwa unpredictable situation ambayo anaweza akaitokeza hiyo.
Yeah.
Hiyo imeweza kujidhihirisha kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Rejea mechi ambayo ya kimaamuzi dhidi ya wale CR Belouizdad ambao walikuwa wanatakiwa wafungwe goli 4 alafu Yanga waweze kuqualify kwenda hatua ya robo finali. Peodoh Pacome Zouzoua anaamka mchezoni na kwenda kuibeba Yanga mabegani mwake, anapelekea Yanga wanakwenda kushinda goli 4-0, wanaweza kuqualify.
Yeah.
Rejea mechi ya makundi dhidi ya Al Ahly, Yanga wanatanguliwa wakiwa nyumbani kipindi cha pili dakika za jioni, Peodoh Pacome Zouzoua anakwenda ku level scoreboard kwa kuweza kufunga goli la kimaajabu.
Yes. Yeah. Mpira anatoka nao kuanzia kati kati ya uwanja, anakwenda anaweka kamba.
Kabisa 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 kabisa.
Pacome Peodoh Zouzoua, mwamba kutokea Ivory Coast, Cote d'Ivoire.
Ya, na ukiangalia hapo kwamba ameweza kufanya maamuzi kwenye mechi ngumu kama hiyo, akaweza kulevel scoreboard akaondoka na alama moja.
Yes.
Ile alama moja iliwapa maana kubwa sana ya kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa maana gani?
Yeah.
Walihitaji tu waweze kuwafunga CR Belouizdad kwa idadi kubwa ya magoli. Baada hapo hata wakifungwa magoli yoyote huko mbele ya safari, wao wana qualify kwenda hatua ya robo finali.
Kabisa.
Kama usingeipata ile nani ya pointi moja dhidi ya Al Ahly, basi walikuwa na hali ngumu zaidi ya kulazimisha kuweza kufunga akiwa hapa nyumbani na CR Belouizdad, aende ugenini kwa Al Ahly pia ashinde, akusanye alama 6 ili aweze kuwa na uhakika wa kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Ndio.
Kwa hiyo katika nyakati kama hizo ukiwa unamhitaji mchezaji ambaye anaweza akakuvusha katika nyakati ngumu, basi ni mchezaji wa kuweza kumng'ang'ania zaidi. Na Yanga tumeona hiki kitu tunakisema, wasema kwamba kama hauna utafiti huna haki ya kuweza kuzungumza.
Naam.
Kwa hiyo kama una utafiti wa kutosha, basi zungumza kwa data, kwa tafiti zako, unasemaje juu ya hilo jambo.
Ndio.
Ukiangalia sehemu ambazo ameweza kukosekana Peodoh Pacome Zouzoua, alikosekana mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata.
Yeah.
Tuliona Yanga jinsi walivyokuweza kupata tabu. Uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, Wanapata nafasi ambayo unaona kabisa kwamba hapa ungempata mchezaji ambaye anaweza kuamua kama Peodoh Pacome Zouzoua, wangeweza kupata ushindi hapa dhidi ya Rulani Mokwena ambaye alikuwa anaiongoza Mamelodi Sundowns.
Yes. Sawa.
Wanapata suluhu ya kuto kufungana. Wanakwenda South Africa, wanapata pia suluhu ya kuto kufungana, ingawaje mwamuzi hakuwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, lakini dakika 90 zinaisha bila kufungana. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Walimkosa mchezaji mwenye maamuzi, mchezaji mwenye unexpectable situation kama Peodoh Pacome Zouzoua.
Okay.
Kwa hiyo katika nyakati hizo tuna prove kabisa kwamba kuna maeneo ambayo Pacome Peodoh Zouzoua anahitajika ili aweze kuamua. Na msimu huu ameweza kudhihirisha dhidi ya Simba Sports Club. Tumeona ameweza kufunga goli, kusababisha penalty, akafunga goli la kuweza kuhakikishia Yanga kuwa mabingwa, lakini pia akaweza kutoa pasi ya mwisho murwa kwa Clement Mzize na kuweza kufunga goli la, unasema kwamba kila goli la kuweza kutamatisha kabisa matumaini ya Simba kuweza kuwa mabingwa wa msimu huu wa Tanzania bara.
Ndio.
Kwa hiyo kwa aina mchezaji kama huyu, Engineer Hersi Said, ukiangalia benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa na uongozi mzima wa Yanga Africa, kama ongeza kumkosa Peodoh Pacome Zouzoua ingekuwa ni pigo kubwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Na ukiangalia umri wake, amezaliwa mwaka 97, kwa hiyo ina maana kwamba ana miaka 28. Miaka 28 kwa mtu mweusi ndio miaka ambayo ya yeye kuweza kufanyaje, kupambana na kuonyesha uwezo.
Pacome Peodoh Zouzoua ana miaka mingapi?
Miaka 28.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kwa umri huo ni umri ambao anaweza akaonyesha zaidi na ukomavu zaidi wa kuweza kushindana. Watu wanamchukulia poa profesa. Unajua watu wa kitu ambacho hawakijui kule nchini kwa Ivory Coast kuna wachezaji ambao wanacheza Ufaransa, kuna wachezaji wanacheza Ubelgiji, kuna wachezaji wanacheza Ugiriki, kuna wachezaji wanacheza Spain.
Yeah.
Lakini unapozungumzia Peodoh Pacome Zouzoua wakirudi wanamvulia kofia na kuweza kumheshimu.
Yeah. Okay.
Na hata ukiangalia ule uwanja maarufu wa pale Ivory Coast kuna kijukwaa maalumu
Kwa ajili ya mashabiki na watu ambao watamshangilia Pacome Peodoh Zouzoua tu.
yes. Yes. Nafikiri detail unazo.
Hainafahamika kabisa kabisa.
Wewe mzee wa kufukunyua sana. Kwa hiyo ukiona una mchezaji wa namna kama hii ndani ya klabu yako, basi wewe ni kwenda kuangalia mechi akiwa anacheza, una juice pembeni, una popcorn, una nani hapo, wakati huo umeweka kwenye begi lako, umeweka ruta ya Yas, una peruzi huku mambo yanaendelea.
Una popcorn. Yes. Yeah.
Una wasiwasi kabisa akiwa uwanjani Pacome Peodoh Zouzoua.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli hayo, lakini nikukumbusha unahitaji lute ya Yasi, basi tuone Data Sports ili uweze kupata bidhaa bora kweli kweli kutokea kwetu, na mimi nakwambia ya kwamba ukinunua ruta kutokea kwetu basi utakuwa una enjoy kweli kweli. Gharama zake ni nafuu kwa kila mwezi ya kulipia. Utachagua mwenyewe unataka kulipia cha kuanzia shilingi 70,000 ama 100,000, 120,000 na kuendelea. Basi chague Yas, wanakupa machaguo mengi na machaguo sahihi. Lakini nikwambie tu, utakaponunua kwa mara ya kwanza utatumia mwezi wa kwanza bure, alafu utatumia mwezi wa pili bure, na ule mwezi wa pili ukiisha sasa ndio utakuwa unatumia alafu unalipia. Hii haijawahi kutokea. Lete luta zako zote alafu tuambie, je, wana ofa kama hizo? Jibu ni hapana. Yas itaendelea kuwa Yas siku zote kuanzia sasa na hata milele. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa na hapa ndugu yetu Mohamed amezungumza mengi na mazuri amemaliza, lakini Steven Mapunda pia na yeye amezungumza mengi na mazuri amemaliza. Nyuma ya kamera ni Odon Nolu, itosha kusema Waila Linka. Pasala.